Films, a new vision.
Shi. Brigidon brigidinfo. Mabo. Bla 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 staki. Mabo kugombana staki. Oh, bla bla bla. Mibwege nazi, mifala mapenzi, nisio na kazi, kukwacha siwezi, wangu kipenzi, ananipa uchizi, mwenzako siwezi, wanipa malazi. Kwanza mibwege nazi, mifala mapenzi, nisio na kazi, kukwacha siwezi, wangu kipenzi, wanipa uchizi, mwenzako siwezi, wanipa malazi. Simu yangu ya kitochi wewe unataka tachi, bali yangu ya ngama mimi sina tabati, wangu wa buku yanataka laki, kipato kidogo mimi nitapata wapi? Naonewa penzi, mbona naonewa, mwenzenu mimi naonewa, penzi mbona naonewa. Choka paka mimi si mshikaji. Vipi ndugu yangu?
Ah, salama bwana, vipi?
Kama kawaida mjomba.
Safi bwana, karibu.
Kama kawa.
Karibu.
Sasa hapa ndugu yangu mimi nimepotea. Ushasoma. Hapa mimi nilikuwa naulizia kwa mzee Mnyanyange.
Mzee Mnyanyange.
Yeah.
Kwani wewe mtoto wa nani?
Mtoto wa Galasia.
Ah, mtoto wa Gracia. Wewe ni mtoto wa Gracia kweli huyu? Ndio wewe ambaye nasikia unaimba imba huko mjini?
Ya wananiita Mabu MC mziki msafi Shingas Babylon Busy, unajua?
Ah, sasa hapo kwenye mabo hapo ndo unaponichanganya, sijui mabo nani, sijui nini.
Yeah. Yeah.
Mimi mbona namjua huyu anaitwa nani? Anaitwa Bonzo. Wewe si ndo Bonzo wewe?
Ah. Ah. We Bangala, wong.
Mimi ndo mimi Bangala, nashangaa wewe unaniambia habari ya Mabo sijui nani na nani, hapo ndo unanichanganya.
Badilika sana ndugu yangu. Basi haina shida. Najua nimefika nyumbani. Hapa bado sana au
Tatizo lako unazingua wewe. Wewe ni Bonzo, sasa unaambia Mabo, mimi hapo ndo unaponichanganya. Huyu Mabo huyu vipi?
Si unajua kutokana na maisha kila sehemu unapoishi lazima uwe na jina nickname, lakini kwa maisha niliyotoka hapa siwezi kujiita tena Bonzo. Huko mimi wananifahamu, natambulika kwa jina.
Ah. Sasa hapo wewe ndo unapokosea kwa sababu haya ni maisha tu. Na sisi huku wewe ndo ndugu zako na hapa ndo nyumbani kwenu. Wewe unajiita Mabo sijui Mabo ndo nani sasa? Wewe jiite Bonzo jina lako kama linavyojulikana. Tena unakuja mpaka kwenu kwenyewe umepasahau yani. Tena mimi yetu waniita mjomba wakati tumesoma wote mimi na wewe.
Kitambo muda mrefu.
Ah, wewe haya bwana. Ila hiyo sio mambo. Nyumbani kwenu hapo juu. Hiyo hapo pale unapoiona ile pale.
Pale kwenye mipapai
Eh, ndo nyumba ya mama ile. Eh.
Poa basi ndugu yangu. Baadaye zena nataka muone mama kwanza, ni baadaye tutakutana.
Hamna taabu ndugu yangu. Basi sawa, na mimi pia nitakuja kukuona vizuri hapo.
Poa. Bangala.
Wewe bwana nyie. Mabo.
Kusema ushinga sababu busy.
Hamna Mabo.
Yeah.
Wewe unabaki kwa Bonzo tu, unabaki kwa Bonzo. Kwa sababu wewe ndo jina lako la nyumbani wewe ni Bonzo.
Karibu mwanangu. Oh.
Vipi mama?
I love you mwanangu.
I love you too mama.
Ah,
Nilipokuwa mama niko nakuwaza wewe. Tukasema mimi silali leo hata njiani. Mama nikuone mama.
Nimekumisi mwanangu. Ah, karibu. Ah, karibu sana mwanangu. Ah, mwanangu umerudi Bonzo. Kaa kwenye kitanda hapo.
Nimekuja mama. Nisikiza wito wako. Mama nimekuja mapema na haraka sana. Nimeweza kusikiliza wito wako, nimekuja kusikiliza mama yangu.
Nimekuita mwanangu urudi uoe. Utakaa mpaka lini? Miaka inaenda.
Sawa mama.
Kakuandalia mahali.
Ila tatizo mama, mbona hivyo haraka haraka mapema?
Mimi mahali nitatoa, tushaelewana na babake. Na kama hivyo shakuona umerudi, watasema watakuja labda jioni.
Sawa mama, nimekuja, nimesikia wito wako. Nimeacha mambo mengi sana nilipotoka mpaka nimekuja kukusikiliza wewe mama. Nimeacha kupiga mambo ya show. Unajua sasa hivi mimi msanii, mambo ya muziki muziki ya Diamond, sijui kina Alikiba, wote mimi ndugu zangu na kunywa naye chai meza moja na kunywa nao.
Yaani kama unamchupa mwingine mwanangu, bora uniambie kweli kiliko kunivicha. Unanidanganya. Kwa nini utake kuoa na mali natoa mimi? Lazima utaoa. Yaani kutoa lazima. Mbuzi weshwa uzwa sababu yako. Umefunga safari umerudi leo utake kuoa kwa nini? Utaniambia sababu ipi?
Ile siku ya kwanza nakuona Rozi, uzuri wa shani umejaliwa.
Haya mwanangu Bonzo. Kwanza upashe moto tumbo mwanangu.
Nini mama?
Si magimbi ya kikwetu haya ya kunywa chai.
Hamna chapati?
Huku chapati hamna. Ingekuwa kuna duka ningenunua unga, ningepika chapati unywe chai. Sasa huku hamna, ndo magimbi yetu ya kiasili haya.
Ah. Sawa. Sawa. Tutakula hivyo hivyo. Ah.
Sasa mimi zile zoezi nililochukua jana lile la mwanamke. Kwanza naenda kwao nyumbani kwao nikamwelekeze babake, babu yake keshafika ipo. Kwanza nikamwone babake sasa. Haya.
Sawa. Kwa mimi utanikuta mama.
Haya haya.
Haya hapa. Haya, niambie.
Fresh.
Naona una enjoy sana kuona mazingira yetu ambayo mmeyakimbia muda mrefu sana.
Enjoy sana.
Maana nyinyi bwana mkishajikimbia huko mnatusahau mpaka ndugu zenu.
Nyumbani huku.
Mnakaa mnapotea, yani kwa mwaka tena sio kwa mwaka, kwa miaka 5 mara moja ndo mnakuja huko.
Ila ndugu yangu, unajua hapa mimi nimekuja kwa jambo moja tu.
Ndio.
Wito wa mama. Sasa kule juu nilipokuwa nilipotoka nilikuwa na mtu naishi naye. Sijaoa. Ila ni mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye, nampenda na mimi ananipenda. Na nilikuwa nishaweka ahadi lazima nifunge naye ndoa. Mimi niitwe baba na itwe mama. Wito wa mama huku niloitwa ni wito wa kipumbavu.
Kipuzi.
Akipuuzi.
Ni wito gani sasa huo ambao wewe unaona kwa kweli ni wa kipuzi?
Mama kauza ng'ombe, kauza mbuzi kwa sababu yangu mimi. Kamwandaa mwanamke ambaye anamfahamu yeye, anataka mimi nimuoe. Haiwezekani. Bora angeniambia mapema, mimi ningejua nioe au nisioe. Sababu hapo ni huo ni utata, kwa sababu mimi kule mimi na mtu ambaye naishi naye na nampenda na nataka nifunge naye ndoa. Huku mama naye anataka mtu nifunge naye ndoa. Wewe unanishauri vipi ndugu yangu?
Wewe huko mjini unasema kwamba una mwanamke ambaye unampenda, ambaye upo naye.
Yeah.
Sawa, unaamini hivyo. Lakini mimi kitu ambacho ninakielewa, sidhani kama wanawake wa mjini ni wanawake sahihi kama walivyokuwa wanawake huko kijijini. Kwa sababu kitu ambacho mimi naamini wanawake wa mjini, kitu ambacho wao wanajua, kwanza sio wafanyaji kazi. Na kitu kikubwa ambacho wao wanafikiria ni kubandika kucha, kujiremba, ni kukaa kwenye kioo muda wote. Na isitoshe sasa hivi kuna hizi simu kubwa hizi, muda mwingi sana ni kazi ya kujipiga piga picha nini na kuanza kuingia katika mitandao ya kijamii. Yani hana kitu kikubwa ambacho yeye anafikiria. Lakini mama kuna kitu ambacho amekiona ambacho ni sahihi. Na ukiangalia mama ambaye ni mzazi amekuzaa wewe, hawezi kukupeleka pabaya mtoto wake. Kwa hiyo alichokiona, ili wewe mtoto wake upate kufanikiwa, lazima nyuma yako pawe na mwanamke aliyekuwa shupavu na kamili na mpiga kazi. Ndio maana mama akakutafutia mwanamke aliyekuwa sahihi. Hiko ndiko mama alichokiona. Sasa mimi kitu ambacho nakiona, wewe ni kukubaliana na ombi la mama, ndio kitu ambacho ni sahihi kwako. Na mzazi, hakuna mzazi yeyote wa kike ambaye anayependa mwanawe apotee.
Sema ujue vipi? Jambo hili ujue ni siri sana nimekwambia. Mama ajui, hamna mtoto anayejua. Nimekuja kuchukua ushauri kwako wewe ndugu yangu. Isije mtu mwingine akaja akafahamu. Sipendi yani mtu ajue mimi nilipotokea.
Kwa hilo mimi nikutoe shaka, ila tu kikubwa ni kuombe, fanya alichokisema mama, na utakuja kuniambia, utakuja kuona matokeo yake.
Ah, sawa.
Mimi naamini mama hawezi kukupeleka sehemu ya tofauti wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wake na anategemea msaada kwako. Kama atakupoteza wewe, ni nani atakayemsaidia mama?
Sawa, tuendelee na stori zingine, tuendelee kuenjoy. Vipi?
Basi mimi kama umenielewa kwa hapo nashukuru. Hebu niambie sasa alama za huko mwenzangu.
Hauko fresh?
Naona sasa hivi umebadilika mpaka jina lako ulitaki.
Ah, sijiti tena naniliu bwana. Ah.
Jamani, hili swala wazee wenzangu nisipoambia nitaonekana mbaya bwana. Bora niwaambie ili siku mkiona hamnioni, msiseme huyu bwana ameondoka bwana. Bwana mimi najiandaa kwenda mjini bwana.
Ah? Wacha wewe.
Mbona nazungumza mjini amcheki bwana? Mjini mkisikia mjini mnatakiwa mcheke bwana. Naenda mjini bwana. Sasa nakwenda kukaa kwa mkwe wangu bwana.
Kwa mkweo.
Binti yangu anaolewa na yule kijana wa nani? Wa Galasia. Bwana. Kwa hiyo mimi nitakwenda mjini. Kifika kule mjini bwana, na mimi nitakuwa nayaona magorofa bwana. Huku ni milima tu. Huku ni milima tu. Sasa yale magorofa bwana nitayapiga picha. Nikifika kule namtafuta Diamond. Namtafuta Diamond, namtafuta Alikiba, namtafuta Harmonize. Wote nawatafuta wale. Na wimbo wangu wa Kiluguru nataka niimbe nao bwana.
Usimwagike. Nikazani kuchekesha.
Bora tupokutana. Wewe jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie mimi juu mpaka chini. Tunaendana kweli?
Kwa nini?
So kwa nini? Wewe kazi yako kutembea na watu kama kina Kingwendu, mkali wenu. Mimi inabidi nitembee na kina Alinioya, Zuchu, niangalie jinsi nilivyokuwa Samboy.
Lakini wazazi wenyewe si ndio wameamua.
Wewe unasikiza wazazi wa nini? Unabidi ufuate wewe moyo wako mwenyewe jinsi unavyotaka.
Mbona wazazi wako wameshakubali?
Mimi nimekukubali. Mimi na yupo na mtu ambaye nampenda yupo. Na usitie akilini kama mimi nitakuoa, hiyo ni ndoto, never. Sahau. Live live siwezi kuoa, labda ndoto. Achana na mimi, fanya maisha yako. Mzuri au mzuri gani?
Ndio meneja. Ah, hamna. Miko nitakuja sema kuna mambo fulani hivi nafuatilia mtaani hapa. Hamna, useme hivyo meneja. Ah. Wewe usiwaze hata mimi kesho kutwa mimi nitaibuka. Eh. Ah, sasa meneja unavyosema hivyo meneja unakosea. Kwa mimi nimependa kuja huku. Kwani mimi sijui kama huku nimeacha nini meneja? Fresh meneja, usiwaze mimi nitatokea. Ah, sawa meneja. Mimi nitafanya kila njia, nitatoroka hata usiku nitakuja. Poa, sitozingua. Sawa. Mimi nimechoka kukaa huku. Bora niondoke.
Unaniambiaje?
Nataka nirudi Dar es Salaam.
Na wewe mwanamke utaondoka naye?
Siwezi kuondoka naye.
Kwa sababu
Sasa bi mkubwa, wewe unajua kama mimi naimba. Na hizi hela mimi nazopata nazokurushia kwenye simu bi mkubwa, nafikiri mimi natoa wapi? Mimi msanii, watu wananitegemea, mimi na meneja.
hivi mimi nikikutolea lazi utazipata hizo hela? Kama mimi sio mamako kufika. Nenda. Toka sasa hivi wewe chukua begi lako nenda. Sina lazi na wewe nishasema nenda.
Ndio sawa mama. Sawa, mimi naomba niondoke.
Nenda usinipigie hata simu.
Mama. Mama.
Kulamka goya vi twabano. Mkwe. Aya. Bwana nye binti yangu kapata, kijana handsome. Ah. Yaani mimi nikimuona huyu nakuwa kama nimeona jiji la Dar es Salaam. Hey. Ah. Lazima nihakikishe mimi mwaka huu natoa nuksi. Hey. Hey. Yaani huyu mimi mjini aniache, eh? Yaani tukimaliza harusi mguu wake mguu wangu. Eh? Nasikia kule bwana Magufuli amejenga madaraja unapita juu. We, na mimi kwani sitaki kupita juu? Eh bwana. Hata kumbe mjini watu wana hela. Ha? Umeona manywele yale? Ingekuwa kijijini yale manywele lazima upate chawa. Hey, yani pale lazima uwe na zizi la kunguni. Lakini ona mjini bwana, mjini nywele zinameremeta, zina shine. We binti yangu kamata bwana. Ah, kulamka goya. Vi, tabana kulamka goya. Hey, haiwezekani bwana. Kule mjini wako kina Mkojani, eh? Alafu mimi wameniacha bwana, niko huku shamba la Puyanga. Kina Bambo, eh? Ah, haiwezekani bwana. Tini White imekuwaje bwana? Wewe umekuja umeniacha. Eh? Tena sigeza. Ah, acha niwache. Nitakuja kumsalimia baadaye. Kulamka goya, vi, tabano, kulamka goya, vi.
Mama, mimi mwanamke mimi sitaki kumuoa.
Sasa tutafanyaje?
Mimi sijampenda.
Na zile gharama zote tulizotumia. Sababu mila za huku kwetu, ukishamuoa mwanamke, ukishindwa wewe, airudi hata mia. Akishindwa mwanamke, gharama zote zinarudi.
Mimi sihitaji, mimi simtaki.
Wanawake wa mjini hao ni milubaluba hii. Leo liko na huyu, kesho liko na huyu. Utakuja kuangalia chumba chote kanyanyua kaondoka.
Mama, hivi usiku kuna wachawi?
Hamna. Kwani wamekufanyaje?
Ah, hamna, sijaona chochote, nimeuliza tu.
Mimi naona hamna, mimi sijaona.
Bonzo. Mama. Shikamoo.
Karibu.
Vipi mama? Kwema.
Ah, kwema kwema kwema.
Umekucha?
Ah, karibu.
Bonzo vipi?
Karibu mwanangu.
Ah, niambie.
Karibu karibu.
Mama, nimempitia Bonzo bwana, tukatembee tembee kidogo bondeni hapo.
Eh? Bonzo huyu bwana na matatizo naye. Hamtaki mwanamke, nimemtafutia mwanamke lakini hamtaki.
Mama, kwani unafikiri kuwa na wasiwasi? Huyo ataoa tu mama. Yaani huyo wala ana shida, mimi si nipo hapa mamangu. Yaani huyo ataoa tu, wala usiwe na wasiwasi naye kabisa. Twende bwana tukatembee kidogo hivi.
Ndo naenda.
Ngoja tukatembee hapo mama mara moja.
Haya haya.
Tarudi sasa hivi lakini mama.
Haya haya, asante asante.
Tutafika hapo tu bondeni hapo.
Sasa huyu mtoto mimi nitamfanyaje huyu? Sijui niende kwa mganga sasa hivi, katafute dawa nimpe anywe mradi atulie, sijui vipi sasa sijui. Ah, sheria yake. Maisha popote. Wataniua mimi.
Yaani mipango yote imeshakamilika na ndoa yako kama sio kesho, kesho kutwa unatakiwa uozeshwe. Sasa ndugu yangu ataka kutoroka maana yake nini? Hebu angalia maeneo haya. Mbona maeneo hapo mengi utakaa ndugu yangu hapa utajenga, tutashirikiana. Mbona mimi mwenzako umeniacha lakini maisha yangu kama kawaida yanaendelea na kijumba changu pale.
Sasa kumbuka mimi huko ninapokwenda ndugu yangu, huko mimi na mambo ya mziki.
Nalima na maisha yanaendelea.
Mimi nategemewa na meneja. Nishakuwa katika brandi fulani.
We Bonzo, huo mziki wako wewe.
Si unajua?
Sisi tunasikia tu kwamba unaimba unaimba, lakini mpaka sasa hivi hata mziki wako wenyewe hatujausikia huku.
Miaka 15 yote ndugu yangu, huoni kama unapoteza muda?
Hamna, sasa mimi naishi vipi ndugu yangu?
Sasa inawezekana una mitikasi mingine unafanya, lakini kitu kikubwa mimi nakusisitiza ndugu yangu, msikilize mama. Oh, huyo mwanamke, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Mwanamke wa kweli ambaye utaishi naye wewe, sio lazima mpaka uanze kumpenda sasa hivi. Yaani ule ukishamuoa unakaa naye ndani, ndio kila kitu kinakuja. Yaani wewe mwenyewe utaona mazingira yanavyokuja yanakaa vizuri.
Mimi ndugu yangu mimi siwezi kuoa kabisa. Yaani sikubaliani na nyinyi maamuzi yenu. Maamuzi yangu mimi ni lazima upande huu mmoja. Siwezi kuoa kwa sababu sijampenda.
Mama, mimi nimekuja hapa kukwambia. Maana nilikutana na Bonzo akaniambia kwamba niende nikaambia wazazi wangu kwamba nifute swala la mimi kuolewa na yeye. Yeye ana mwanamke wake huko mjini, kwa hawezi kuishi na mimi hapa kijijini, lazima arudi mjini kwa mwanamke wake. Na alichoniambia kuwa wewe unafahamu hili swala kwamba yeye ana mwanamke wake. Lakini sana nashangaa mnalazimisha mimi kuolewa na Bonzo mama.
Sana nijua huyu. Mimi si ndo mamake niliyomzaa.
Ndio mama.
Kakaa miezi 9 tumboni kwangu. Leo hii babake kauza mbuzi wote kwa sababu yako wewe, nimekuchagua, nimekupenda. Leo hii akaniambia maswali yake hayo sitomuelewa. Hata kuchukua kama mjini mjini, kama kuishi hapa mtaishi hapa. Anijui kama mimi nani. Na nitamfanyia kweli. Subiri jioni arudi. Atoenda tena mjini. We mwanangu tulia. Tunasikia? Kaza moyo. We si mtoto wa kike.
Ndio.
Kaza moyo. Nenda kafanye kazi zako, jioni akirudi nitaona naye. Kama si labda sio mama yake.
Sawa mama. Ngoja mimi niende nyumbani kwanza.
Haya haya mwanangu, nenda nenda.
Aya.
Haya, msalimie na mama basi.
Aya, asante.
Haya haya. Haya.
Ila Bonzo. Maji yanatiririka humu na sisi ndo maji yetu tunakunywa. Wewe umeshasahau muda mrefu umeondoka.
Ah, nadhani alijaa alikuwa maji mengi.
Yaani ilikuwa hatari, wewe umeshasahau enzi hizo.
Ah, kitambo.
Ndio maana hata mandhari zenyewe hizo unaziona mpya yani.
Yaani kuna zimebadilika sana.
Kweli sema mnatusahau sana ndugu zenu, ndio maana mnajisahau kweli yani.
Yeah.
Haya, nipe story sasa.
Nyimbo mbona kali sana unaimba huko? Kaimba nani hiyo?
Hizo unazisikia huko?
Eh.
Ah, we acha yani hao jamaa hao hatari. Yaani hao jamaa wanaitwa chimba chini hao.
Ah.
Ah, hao jamaa wanajulikana hapa kote. Kwenye harusi yako mwenyewe utaona.
Habari bwana.
Ah, salama baba, shikamoo.
Marhaba bwana.
Ah, kwema.
Kwema kabisa, vipi?
Ah, sawa.
Ndio.
Mambo mengine baba.
Salama bwana. Jambo.
Mkwema.
Marhaba mzee, ujambo?
Salama.
Ah, sasa baba, unajua imekuwa kama bahati hivi kukutana.
Mnaendeleaje?
Bwana, umemwona huyu?
Ndio.
Huyu anaitwa Bonzo.
Ah.
Ni rafiki yangu mimi.
Okay.
Ndo mtoto wa yule mama yule nani yule Galasia. Yule ambaye yuko mjini ndo huyu. Ndo huyu bwana.
Kijana.
Eh, salama kabisa.
Ujambo bwana. Habari za mjini?
Salama kabisa.
Ah, bwana, mjini bwana mnanenepa.
Ah, kweli. Ah, kweli wanapendeza kweli yani.
Kwa hiyo huyu ndio yule mtoto wa mama Garasia.
Galasia.
Ah, bwana karibu sana bwana.
Bwana.
Asante sana father.
Mimi nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Bwana, tumekula mali yako. Tumekula mali yako na sasa nimefurahi kuona umekuja. Sasa tuwape taarifa wazee, tunywe pombe.
Kweli ndio, ndio.
Tunywe pombe, tule na nyama ili umchukue binti.
Ndio.
Tumekusubiri sana. Sasa na isitoshe binti yangu ni binti ambaye tumemfundisha, amekuwa katika misingi ya kimaadili, anajua mila na desturi. Kwa hiyo umepata mke, umepata mke kijana.
Kweli. Ah, mimi mwenyewe najua. Ndio nilikuwa namwambia hapa. Yani wewe usio na wasiwasi. Mwenyewe pia anajua tushamwambia sana huyu.
Bwana karibu sana bwana.
Asante sana mzee.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa mimi naelekea shamba, ule mgomba wangu umeanguka bwana.
Ndio.
Sasa naenda kukata.
Basi sawa baba. Ilikuwa tuje tukusaidie bwana, tuje hata tukusaidie kubeba kidogo.
Haya. Hapana bwana.
Basi haina shida.
Haya, salimia sana mama bwana.
Una vioko.
Haya, haya.
Sawa mzee, sawa.
Yaani huyu mzee huyu. Huyu mzee yuko vizuri nakwambia. Kuanzia yeye, mtoto wake, yani wote nakwambia. Yaani wewe mwenyewe utafurahi, mimi ndo nakwambia. Huyu mzee hapa kijijini tunamjua wote hapa.
Kwa hiyo kuniambia ndugu yangu jambo hili lipo serious.
Yaani ina maana tunavyosema vyote hivi wewe huamini?
Ah,
Kijiji kizima kinajua. Hilo jambo ni tunasubiria hapo kesho, sijui kesho kutwa hapo jambo lifanyike. Aona wasikia hao chimba chini hao ndio watakaokuja kuburudisha, mwenyewe utafurahi. Mimi ndo nakwambia. Acha kuwa na mawazo ndugu yangu. Oh, amke huyo.
siwezi kuoa.
Sasa hapo ndo unaposumbua.
Nimekutafutia mwanamke. Leo hii uniambie una haja naye. Utaniambia kwa sababu gani huyo mwanamke umtaki? Mbaya. Niambie sasa hivi. Baba yako kauza mbuzi, kila kitu ndani tumeuza sababu ya yule mwanamke. Eti mtaki mwanamke, yeye binti Kasiani mzuri namna ile, mrembo wa kupendeza, analima. Leo hii umtaki kwa nini? Utaniambia. Nitakutolea lazi sasa hivi. Eti nyimbo zako za Diamond, sijui nani na minywele yako hiyo nitaitoa sasa hivi. Nishakununua wembe leo. Mshenzi mkubwa huyu. Nitakutolea lazi sasa hivi. Mwanangu, nakutolea lazi, napiga goti hili. Mwanamke yule utakuwa naye na utaondoka naye mjini, na mjini hauendi, utaishi hapa, utakuwa mkulima wangu. Kuanzia leo utakuwa naye yule mwanamke. Hata ukimchukia uende naye kule, yule anakulipia kodi ya nyumba. Nakwambia kuanzia leo utakuwa naye yule mwanamke. Mimi mamako nitakutolea lazi.
Mapenzi mama hafusiwi.
Unanijibia mimi mamako hivyo? Hauna mama mwingine wewe? Nakwambia unaenda wapi? Rudi! Kwa hivyo unadharau.
Mama, mimi bwana nimekuja nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani yule Bonzo jinsi ninavyomuona kwenye stori zote tunazopiga piga hizi stori zetu na yeye mwenyewe mazingira alokuwa nayo, hili jambo halitaki na Bonzo anataka kukimbia.
Sasa nitafanyaje mimi?
Na ndio maana mimi sasa nataka nikwambie wewe hivyo, tujue tunafanyaje, kwa sababu wewe kama mama mtu mzima unajua mwenyewe namna gani tufanye au namna gani ya kufanya ili Bonzo asiondoke.
Huyu mtoto anajua ananichanganya. Babake kauza mbuzi wote. Yaani mali zote tulizozipoteza kwa Bonzo. Alafu leo anataka afanye hivi.
Yaani kwa sababu mimi aliniambia ni lini, ni juzi sijui ni jana ile usiku alitaka kutoroka. Sasa kwa maana huyo muda wote aondoka.
Nimemaliza hela zangu, babake kauza mbuzi wote. Hivi mtoto hawezi hata heshima hana. Ai, sasa nitafanyaje hapa?
Sasa mama, hapo ndo tuangalie tunafanyaje kumzuia Bonzo asiondoke, kwa sababu tayari watu wote wameshajua harusi inakaribia, tunaisubiri harusi tena yeye ataondoka bila kuoa.
Hapa
Huoni kama ni tatizo hili mama?
hivi mimi jamani, kijiji kweli kitanikubalia au wataniweka kwenye kundi gani sasa? Watoto wote hataki wanawake. Sasa mimi nitafanyaje?
Kwani mama, hamna sehemu yoyote ambayo unaijua kukaenda kufanya chochote kumfunga Bonzo asiende mjini tena?
Nadhani hapa mzee Kenge ndo anayejua kama mtu akienda jela hivi au kuna mtu kaua huko anafunga funga yule mtu. Nataka tu nifanye hivyo labda.
Basi sawa mama, mimi ndo nimekuja nikwambie hilo tu.
Mimi itabidi niende sasa. Mimi nasema hivi, iwe siri yetu wewe na mimi, yeye usimwambie, mzugezuge sasa tutoroke wote.
Sema mimi silimi tena mama.
Odi, binti Gracia.
Ah, karibu.
Asante bana, habari za hapa?
Karibu, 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 karibu.
Asante asante.
Kwanza
Shikamoo mzee.
Marhaba, marhaba, ujambo?
Sijambo.
Sina kiuno.
Karibu sana mzee, karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu mzee wangu.
Asante sana.
Nimekukumbuka sasa hivi, naona ingia.
Hata mimi nimekukumbuka nikasema wacha nije.
Huyu kijana ananisumbua. Hataki mwanamke. Harusi ilikuwa tarehe 22 hii mwezi wa 10, lakini sasa hamtaki mke.
Binti Garasia, sikiliza. Huyu kijana hawezi kutusumbua akili.
Sawa.
Hawezi kutusumbua akili. Mimi nilijua kwamba ana mipango yake.
Sawa.
Na ndio maana nimekuja. Dawa yake ni ndogo. Japo nimekosa pa kuweka nikaweka humu. Hii Bwana, utamkorogea kwenye uji au kwenye chai.
Sawa, asante sana mzee. Asante, asante.
Sasa hapo tutajua akiondoka anaenda wapi.
Nisaidie.
Dawa yake ni ndogo. Lazima binti yangu aende mjini.
Ah, usifanye hivyo baby. Mimi nitakuja tu, usiwaze. Kuna mambo kidogo nyumbani kwa yananisibu. Au fikiri mimi nafanya makusudi? Amna, usikasirike, useme hivyo. Poa, sawa. Utafahamua wewe, sawa. Poa basi, kata kidogo hapa unaongea na Faza. Kata kidogo unaongea na Faza hapo.
Kijana.
Faza.
Vipi?
Fresh kabisa.
Unaonaje hali ya hewa?
Ah, mandhari inavutia sana, inapendeza. Mandhari nzuri inavutia.
Tofauti na mjini kule.
Mazingira ya kipekee yake huko. Yeah.
Bana, wewe kule mjini unajihusisha na nini?
Na mambo ya kuimba imba, naimba msanii.
Unaimba?
Naimba.
Vizuri, we ndio unaimba na kina Boni Mwaitege?
Ah, sio kina Diamond, kina Koffi Olomide, kina Alikiba, au ndio mimi nipo nao karibu kwenye mambo ya usanii. Watu kama hao ndo nakaa nao, kina Alikiba.
Diamond namjua. Ila huyo Makofi Olomide, manani?
Koffi Olomide.
Koffi Olomide. Huyo simjui.
Huyo mimi ndo nakaa nao sana, nafanya nao sana kazi za muziki. Show hizi kwa wiki hizi hazinipigi chenga hizi 200,000 kwa siku, chapo inaingia milioni 2, milioni 3 kwa wiki, mimi kuipata kawaida kwangu.
We kwa mwezi
Kawaida sana. Kwa mwezi hela nyingi sana.
Yaani sisi tunajua we ni mtu mkubwa.
Sana. Majina sana ulipotoka.
Na ndio maana mimi na mama yako tumeamua kukutafutia binti. Ni mzuri. Ni mzuri, anafahamu mila na tamaduni. Sasa kwa sababu mimi na mama yako binti Garasia tunajuana, kasema binti yangu hawezi kwenda kuolewa mbali. Hawezi. Hawezi, ni lazima aje olewe hapa. Na ndio maana tumeamua kukufanyia mambo yote haya. Sasa ni wewe umalize mambo yako, alafu uende na binti mjini. Sasa haya. Mi wacha nikuache. Hebu ngoja kwanza. Unajua sina namba yako.
Ya namba yangu ya simu?
Unipe namba yako ya simu. Hizi simu mnaweza kutumia bwana. Mimi binti yangu ndo ananifunguliaga.
Ndio hiyo namba yangu ya simu. Ndio nipo hewani.
Aha, sawa. Basi tutawasiliana.
Sawa.
Unaitwa nani?
Mabo MC. Mabo MC.
Mimi nitakusevu kijana wa Garasia bana. Hayo majina mengine atakuja kutuongeza mapengo. Lukwangule. Yaani huyu kijana yani akikubali kumuoa binti yangu, mimi mjini ile, yaani nitawaacha wazee wote. Nitawaacha wazee wote, mzee Kobelo, mzee Mwenda, hata rafiki yangu binti Garasia nitamwacha. We nani anataka kufia kijijini? Lazima nihakikishe yule kijana anakwenda mjini. Vi? Alambo. Sawa. Sawa sana. Leo nimetoa ofa. Wape wazee wanywe. Wape wazee wanywe. Wape wazee wanywe. Mmenipendelea.
Cha Mkwangile yenyewe hii.
Niambie.
Yaani kijiji hiki mimi ndo nitakuwa wa kwanza kwenda mjini. Naenda Dar es Salaam.
Sawa sawa kabisa.
Baada ya kumwezesha binti yangu, naona niko na baba mkwe.
Haina shida, ndio mimi.
Namheshimu sana. Yani hii shughuli ikishaisha, mimi binti yangu na kijana wetu tunaondoka tunaenda Dar.
Sawa.
Msifikiri kwamba nikifika kule siendi kulima. Kule kuna eneo moja linaitwa Posta, kuna mashamba mazuri pale Posta. Naenda kufanya kazi. Nazi moja kuna mashamba makubwa, nitakuwa nalima. Nitakuwa nalima. Lakini kule nikifika sitawasahau. Na nyie nitakuwa nawatumia vijizawadi zawadi kidogo.
Sawa kabisa.
Nitakuwa nawatumia mundu, shoka, panga. Bana, ili angalau na nyie huku msikae bure.
Sawa.
Na wakati mwingine nitakuwa nawapigia simu. Mvua ikinyesha kule Dar es Salaam nawapigia simu naambia huku kuna mvua bwana. Bana, vizuri. Kwa hiyo tunywe. Hii nimetoa ofa yote kwa ajili yetu.
Sawa.
Hii lazima tunywe. Hii ni yetu sote. Kijana wetu na binti yetu bwana, si jambo dogo. Hii ndio yenyewe.
Ndio.
Hii dawa kanipa mzee Jongo, hii ya babu. Sasa nitumie ya babu au ya mzee Jongo? Naona babu atanidanganya yule, sababu mzee, nitumie ya mzee Jongo. Sasa we Kilipulipu, naomba nikikuchota unilipulie mwanangu dakika nikimwita sasa hivi aje. Nataka mwanangu asiende tena mjini. Hasa we Kilipulipu na kuchota. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sasa mara ya saba hii nipige magoti. Naomba niombe. Sasa we Kilipulipu kweli, kama we Kilipulipu kweli, mlipue mwanangu asiende tena mjini, asikumbuke kabisa. Kama babu kanipa Kilipulipu kweli, naomba umlipue kweli. Haya. Bonzo, njoo mwanangu. Chukua kiti ukae mwanangu.
Unaona baridi?
Baridi.
Baridi kali.
Baridi hivyo hivyo inabidi nituzoee tu.
Hapa nimekuita kuna vijiuji kidogo, kwanza upashe moto tumbo mwanangu. Mimi nataka niende shambani. Kunywa mwanangu.
Kwa nini sasa mmeamua kupika uji asubuhi? Si unapika chai au maji na chai maisha?
Majani ya chai hamna mwanangu, ndio kama nipike uji. Pika mwingi nilikuwa nakula uji huu, mimi natumia pilipili manga na nimeweka mdalasini. Nikishaweka pilipili manga utaupenda, kesho naenda kupika mwingine.
Aje leo uji naona tofauti na siku zote leo hapa mtaani.
Mwanzo nimemaliza kikombe kimoja, nitaka nimalize ndio nikakuachia kidogo. Nataka nakuita nitakula utasha mtoto na mnyima. Najua naye mtoto apashe moto tumbo kidogo.
Anajitahidi sasa hivi. Anajitahidi.
Sasa napika vizuri. Hiyo uji huu hata kama mke wako mjamzito unachukua pilipili manga unaisaga vizuri. Unampikia uji unamwekea humo. Yaani unakuwa mweusi uji. Unakuwa mtamu. Ukishaduga ile pilipili manga, yaani ile ladha yake ile.
Uji mtamu kweli.
La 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 la.
Mama, unajua mimi siamini kama Bonzo kweli amekubali kunioa nikawa mke wake.
Nilikwambiaga wewe hauamini. Mimi ndo mama yake. Nimekwambia nitamfanyia kweli na nimemfanyia kweli. Mtoto ule wa kumzaa mimi mwenyewe. Kakaa miezi 9 tumboni kwangu. Leo hii aje anizalau. Nimekwambia mwanangu tulia, nitamfanyia kazi na nimemfanyia kazi kweli. Na atakuoa kama uamini, ngoja nimuite. Bonzo, njoo mwanangu.
Na mama. Na mama.
Nimekuita mwanangu, ndio kaja mama hapa. Ninakuomba kwanza mtoke kidogo ili muongee.
Sawa mama.
Haya.
Utanisamehe sana. Najua zile zote zilikuwa ni hasira. Ila mimi nakupenda sana.
Kweli?
Kweli nakupenda sana.
Kwa hiyo umekubali?
Nakubali kabisa.
Mabozo, wako wapi hao?
Wako nyuma hapo kwanza wanaongea.
Naya, sawa.
Unajua mwanzo siwezi kukubali tu kirahisi rahisi tu eti nimekuja tu nikubali. Lazima nikufikirie kwanza na ufikirie yani hivyo yani.
Na mimi nilijua.
Kesho harusi yetu. Mimi nakuoa na mimi natarajia kuitwa baba na uitwe mama. Penda sana. Sawa.
Haya, ngoja mimi niondoke.
Usiondoke, nimekuletea zawadi.
Iko
Ah, fumba macho. Fumba macho.
hivi?
Fumbua. Kuletea ua.
Hii.
Hilo ua la upendo. Ngine hili hapa. Yapo mengi ila na idadi yake ina maana. Ngine hili. Ngine hili hapa.
Haya ndio yako mjini.
Au maua yapo mangapi?
4.
Manne. Hayo yana maana yake. Haya mawili, huyu mimi, huyu wewe. Na hapo watoto zetu. Na haya ni maua ya upendo. Ukiona hayo ni ishara ya upendo.
Kwa hiyo nikaweke ndani. Haya.
Simuoneshe mama hiyo siri yako.
Haya.
Sababu ni upendo wangu.
Haya, bye.
Sawa mke wangu, subiri ndoa, nichukue jiko.
Haya, bye.
Yaani binti Ghasia. Mimi naamini mambo yameiva. Kijana sasa hivi najua kashakunjua roho.
Sawa sawa sawa.
Dawa inafanya kazi ile.
Ah, inafanya kazi. Yaani nimekuamini.
Nimekuamini baba.
Vijana wadogo hawezi wakatusumbua sisi.
Ya, nikasema mzee nimemkubali na nimekubali kweli. Si mama yake mimi lazima anikubali.
Anakataje sasa? Sasa binti Garasia, mimi nataka kitu kimoja. Mimi nataka kuondoa nuksi.
Nuksi. Ah, sawa mzee, sawa.
Nataka kuondoa nuksi.
Tawile.
Ni lazima nihakikishe naenda mjini.
Sawa.
Yaani kesho kutwa tu. Wakishamaliza ndoa yao, harusi yao hiyo, tumeshasherehekea.
Ah, safari.
Mimi kijana wako, binti yangu mjini.
Wote safari.
Yaani lazima nihakikishe natoa nuksi.
Hapo sawa, sawa kabisa. Nimekukubali.
Mimi tena.
Nimekukubali bwana.
Na hapa tunachotakiwa kufanya siku hizi chache zilizobakia tujitahidi.
Tujitahidi bwana.
Lazima ngoma ziwepo.
Chankwangira.
Na chamkwangira. Chamkwangira muhimu.
Muhimu kweli.
Chamkwangira muhimu sana.
Na chankwangira watu kibao mbona. Lakini ukisema ugali mtu aje.
Ugali tena. Sawa bana.
Sasa haya bwana, asante sana, karibu tena.
Mimi ngoja nipite hapo. Sawa.
Haya haya.
Niende nikakatie katie migomba yangu.
Haya haya babu, karibu.
Haya.
Mimi nimekukubali bwana.
Haya bana.
Haya haya.
Hii migomba bwana atakuwa anaenda kukatia mama bwana.
Haya haya babu, asante.
Haya bwana.
Haya, karibu tena.
Sasa ndio unaolewa hivyo?
Ndio baba.
Ushakuwa mkubwa mwanangu. Ushakuwa mkubwa. Yaani katika ukoo wetu sisi hakuna mtu amewahi kwenda mjini. Haiwezekani. Tuzaliwe kijijini, tufie kijijini. Yaani tumezaliwa hapa, tumesomea hapa, tumekulia hapa, tumezekea, tumeolea. Aliyetuloga mwaka huu ameshindwa. Tumemshinda mwaka huu aliyetuloga. Wewe mwanangu, nenda katulie na ndoa yako. Pambana, hakikisha na mimi nakuja mjini. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
So unafika kule mjini unaenda kuhangaika na kina Juma Lokole. Chana nao. Nenda kule katafute marafiki kama kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya. Halafu na mimi baba yako nifanyie mpango. Katika nyumba ambayo utakaa na mumeo, mwambie mmeo, bwana weka chumba kimoja cha baba.
Sawa baba.
Kifika mjini kule na mimi usisahau kunifanyia mpango. Na mimi nimpate Gigimane. Na mimi nimuoe Gigimane.
Na mama?
Mamako si anabaki hapa shamba, analimalima anatuletea mahindi mjini. Sawa mwanangu? Haya, mimi ngoja nielekee kilabuni kwanza. Fagia fagia bwana hapa, wageni wanaweza wakaja saa yote. Si unajua ndio tuko kwenye maandalizi.
Sawa baba.
Wewe! Jamani, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mziki tafadhali. Watu wanywe pombe wakati huo, labda niseme hizi ni shamra shamra tu. Sherehe yenyewe ni kesho. Yaani kesho tutakunywa, kesho tutakula mpaka tusahau. Kijana amepata binti. Hebu twende tucheze, twende twende twende.
Karibuni sana kwa kufika hapa. Mimi nashukuru sana mtoto wangu kapata binti mzuri, binti Kansiani huyu. Laini ni mamake, ataishi hapa alime.
Hata mimi nashukuru sana jirani.
Na nyie vijana wenzangu hapa, kila vijana mtakuja, tutakuomba maji hapa tunakunywa.
Binti Galasia.
Vipi sasa?
Ngoja kwanza.
Kuna nini tena?
Hawa wameshaoana. Sasa kinachotakiwa waende wakaishi mjini. Sikilizeni, sikilizeni watoto wangu. Harusi imeisha. Sasa hivi mnachotakiwa mfungashe vitu vyenu muende mjini.
Baba, mimi sitoweza kwenda mjini. Mimi nitabaki hapa hapa kijijini.
Jamani.
Nitasaidia kazi za mashambani, nitalisha nguruwe.
Kwa nini sasa?
Siondoki.
Jamani.
Nimepata, nimepata, nimepata.
Tafanya nini?
Janangu.
Yaani mimi mjini ndio siendi tena. Mimi mjini nitakuwa tu na masikio kwenye boma.
Hapa mume wangu sasa ameshapenda na wenyewe, sitafanyaje wewe?
Nilitaka waende mjini.
Nikwambia hasira zako nawe punguza hasira wewe. Kwani unakuwaga na hasira hivi jamani?
Nitakwenda tena mjini mimi kweli?
Basi basi jamani.
Nitakuwa siendi mjini mimi jamani, mjini.
Kama
Mjini, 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 mjini.
basi.
Nitakuwa siendi tena mjini jamani.